So wale ambao wanasema mheshimiwa, hauna haya, huoni haya, nasema hivi, kila mtu ana starehe yake, kila mtu ana kitu ambacho kinamweka hai. Kuna wale ambao ni watu wa Arsenal, juzi walipofungwa tuliona watu wamejinyonga na hatujaona marufuku yoyote ambayo imepeanwa. Wacha hawa ambao tunaambao wanashikwa na wazimu. Tumezungumza watoto ambao walifanya Mombasa siku hizi hakuna harusi zinazochezwa usiku. That is the social economic effect ambayo naileta. Muguka ulikuwa na ka lifestyle kake, watu walikuwa kuna ile brotherhood ambayo ilikuwa imepotea, watu walikuwa wamekaa, wanaweza kaa wakazungumza wakareason. Hata ukiangalia wale vijana wingi critics ambao wamekuwa wakikosoa serikali, wingi wao walikuwa utawaona wamejaza jaba katika midomo yao, walikuwa wana nguvu. Lakini haya madawa mengine ya kulevya, watoto wetu wanapojihusisha nayo wanasinzia na hawawezi kufanya chochote. Hata sasa hii nakwambia, ingekuwa ni nyuma huu mjadala umeanza kwanza, ungeelewa ya kwamba watoto wetu walipokuwa wanakula jaba, ulikuwa unawaona kwenye site wanafanya kazi za mjengo vizuri. Ulikuwa huwezi kwenda kwenye kazi ya mjengo ukakosa kijana ametia majani yake ya muguka na anaendelea na kazi yake. Lakini the effect socially ambayo itatu affect ni kwamba wakirejelea kuendelea kunywa yale madawa ya kulevya ambayo yalikuwa kabla ya muguka, watakuwa wanasinzia na hawawezi kufanya kitu chengine, ni mate yanawatoka katika midomo yao. Kwa hivyo mimi nasema na nasema wazi, katika rika langu kuna watu wengi, hata wengine wako hapa kwa hii live wanakula muguka na hatujawaona wakishikwa na wazimu wala hatujaona wakiwa wachafu wachafu. Kuna watu tu maumbile yao tu walizaliwa wako hivyo. So kuna vitu vingine, na mimi nataka kumuunga mkono GSTV kwamba we want serikali yenyewe ambayo ndo iko na authority peke yake ya kudeclare any substance illegal iweze kufanya hiyo declaration, ili hata wale wenzetu ambao wanafaidika na hiyo 22 billion, watoto wetu wakiathirika, hata wakienda kwenye avenue yoyote ya serikali wasiweze kushinda kesi dhidi ya county government ya Mombasa, county government ya Kilifi, kuambiwa kwamba wameharamisha kitu ambacho ni halali. Itakuwa aibu ikiwa sisi watu wa Mombasa wenyewe hatujaliona hili suala tukalizungumza kama tunavyolizungumza. Ni muhimu sana tukae tukubaliane ya kwamba muguka una athari hii na hii na hii kulingana na utafiti huu na huu na huu, na hii ndiyo sheria, njia ambayo gavana na ma MCA wake wameichukua, ambayo hata mtu akienda kotini kesho haiwezi kupenduliwa na kusemekana muguka uingie. Itakuwa ni aibu sana kwamba gavana amesema hichi kitu hakikubali, alafu tuone jaji anasema. Inaweza hata kuzua vurugu la jamii kwa jamii, watu kupigana. Wajua kuna mambo sisi tunayazungumza kuona kwamba ati ni siasa ama ni nini, lakini imagine a scenario ambayo judge anasema ya kwamba gavana amezungumza makosa, hiki kitu kiendelee kuja Mombasa. Wafikiria wale wengi ambao wamekubaliana na gavana, wale wengi, ngoja nimalize, wale wengi ambao wamekubaliana na kauli ya gavana na wale ambao sasa wamepewa fursa na majaji waweze kuendelea
Point of order, Chair. Let's maintain the question asked. Let's just maintain within the area tumeulizwa.
Wewe kama hujui Kiswahili, wacha Socio economic ya Kiswahili kama hujui, wacha senator aongee.
kuuza, watu wataendelea vipi?
Unajua hujui mambo ya Kiswahili, wewe ni kizungu.
This is going to be a civil conflict, Oyoyo. Kitu ambacho mimi najaribu kuambia ni kwamba hata kama tumeudhika ama ni nini, we need to have tolerance as a people, kwa sababu angalia maneno ya kwanza ambayo yalijitokeza ni kwamba gavana anapinga wabara, kitu ambacho mimi mwenyewe sikubaliani nacho, lakini leo hii tumeona asilimia kubwa ya watu wa Mombasa, Waislamu hususan, wakisema wamemuunga hatua ya gavana. Lakini je, hatua gavana aloichukua akisema analinda watu wake ilifata mkondo wa sheria?